Alright. Hii ni AMPLIFAYA Clouds FM Live unaisikiliza Frida Amani Millard Ayo.
Yeah.
Naam, tuko hapa hadi saa 12 kamili ni time ya ukurasa wa pili.
Yeah.
Na ukurasa wa pili leo wa moto hivi, so subiria vizuri.
So kwenye page namba 2 leo ni ushauri wa kitaalamu. By the way, tunapata nafasi ya kusikiza kutoka kwenye upande wa wataalamu. Ni kuhusiana na gumzo ambalo ukiona Jumamosi au siku za Ijumaa ama Alhamis, si kwenye send off, si kwenye, I mean, kwenye nini? Inatoka nini ile? Engaging party. Unakuta wanaume wanakuwa wamepiga goti katika kumvisha pete ya uchumba mwanamke.
Mara nyingi sana.
Imekuwa mara nyingi sana. Na hii ni kitu ambacho kimekuwa kikiulizwa sana hata kwenye social media pia. Je, ni sawa mwanaume kupiga goti wakati wa kumvalisha pete ya uchumba mwanamke wake? Yes. Sasa baadhi ya wanaume na baadhi ya wanawake pia mtandaoni wanasema kufanya hivyo inashusha hadhi ya kiume na haileti picha nzuri kwenye jamii. Ni mambo ya wazungu na tusiyalete kwenye jamii zetu.
Hello.
Ehe, sasa mtaalamu wa masuala ya uhusiano na mambo mengine mengi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bupe Mwabega, ametupa maoni yake ya kitaalamu.
Kuna jamii zinaona habari ya kupiga goti ni kuonyesha adabu, na kuna jamii zingine ni suala la kawaida kama kawaida nyingine. Ukiangalia makabila yaliyoko katika nchi yetu, kuna makabila ambayo wakisalimia wanapiga goti, wakipokea kitu au kutoa kitu wanapiga goti, na mara nyingi ni wanawake ndio wanafanya hivyo. Lakini unaona kuna makabila ambayo wao kupiga goti si lazima. Kwa hiyo suala la kupiga goti lenyewe kulitafsiri kama adabu ama heshima ni inategemeana na jamii husika. Ni tunaita tradition and customs. Sasa kwamba apige mwanaume au apige mwanamke, itategemea pia ni jamii ipi inayotaka ama apige mwanaume ama apige mwanamke. Kwa hiyo kwamba ni nani apige ama asipige ni swala la jamii husika kukubaliana au kutokukubaliana. Kwa hiyo kitendo cha kusema mtoto wa kiume anapopiga goti kumvalisha pete msichana inaonyesha kwamba hajaheshimu wanaume wake ni mtazamo tu, kama ambavyo pia mtu mwingine atasema mwanamke kupiga goti inaonyesha kwamba amewekwa wa chini.
Umesikia hapo? Mtaani hivi lakini watu wameshika vipaza sauti.
Wakati wa uchumba mwanaume ndo anapiga goti kwa sababu anamuomba mwanamke akubali kuolewa naye, na wakati wa ndoa anapiga goti mwanamke kwa sababu anaashiria kupokea lile ombi, yani ndo amekubali kuolewa sasa.
Majina yangu mimi ni Anton Charles, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba hakuna anayepaswa kupiga magoti wakati wa kuvalishana pete, kwa sababu hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba wakati wa kuvalishana pete lazima mpige goti. Kwa hiyo sasa mimi naona hiyo inakuwa ni kama nani, yani kama tu kama kujiongeza.
Okay, kwa majina naitwa Rita Moshi kutokea Dar es Salaam. Kwa upande wangu mimi, mtu ambaye anapaswa kupiga magoti wakati wa kuvalisha pete ni mwanamke, kutokana na kumjengea mume wake heshima, na pia hata yani ile ni kama tuseme desturi ya Watanzania. Mfano kama baba anaheshimika, na pia hata mwanaume vile vile anapaswa kuheshimiwa. Pale anapomvalisha pete ndipo wanapoenda kwenda kuanza maisha yao. Anapaswa mheshimu mume wake, anapaswa ajenge heshima kwa yule mwanaume, na hivyo hivyo pia mwanaume anapaswa amheshimu mwanamke. Lakini mwanamke inakuwa ile ndio heshima yeye anapopiga magoti inakuwa ni heshima.
Umesikia hapo Frida Amani? Lakini umemsikia huyo wa kwanza vizuri? Mimi naona kama wa kwanza ana point hivi. Farani, ningekukaribisha pia hapa kidogo maoni yako kama mdau muhimu. Lakini huyo wa kwanza umemsikia, sikia.
Wakati wa uchumba mwanaume ndo anapiga goti kwa sababu anamuomba mwanamke akubali kuolewa naye, na wakati wa ndoa anapiga goti mwanamke kwa sababu anaashiria kupokea lile ombi.
Yaani sasa hapo kwenye ndoa anapiga kwa wapi? Akiwa anavalisha pete au?
Kwenye ndoa, lakini japokuwa kwenye ndoa waga mara nyingi kama za Kikristo kanisani waga hamnaga mtu anapiga goti pale.
Wote wanakuwa wamesimama.
Wote wanakuwa wamesimama.
Kiufupi tusimame tu kwa ushauri wangu. Amini kwamba
Farhani Kiamu, bwana vipi, uko fresh?
Fresh kabisa.
Mambo yaendaje?
Alhamdulillah.
Najua of course wewe ni mtu mzuri sana na napenda uchambuzi wako kwenye Twitter. Waga unaandika vitu vingi sana. Hii mada inakuwaje?
Ya kupiga goti.
Ehe.
Mimi naona ni utamaduni, kuna issue ya utamaduni, issue ya utaratibu, kwa sababu kwa mfano kwa Waislamu, mimi binafsi nilipiga goti wakati napeleka mahari. Yani ile mahari ile nakabidhi, kwa sababu unakabidhi kwa walii wa mwanamke, kwa maana ndugu wa mwanamke ambao huwa ni wa kiume.
Yeah. Ambao ni wenyeji wa mkoa gani?
Na ni utaratibu mahari ya Kiislamu ile si ajili ya mwanamke, lakini unakabidhi kwa walii ambao ni ndugu zake sasa.
Okay. Yeah. Okay.
Ambapo mimi binafsi nilipiga goti kwa baba mkubwa wa mke wangu wakati nakabidhi.
Okay.
Kwa hiyo sikupiga goti kwa mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni utaratibu, lakini
Okay.
Ambao walini anakuwa anamrepresent mwanamke.
mke anamrepresent mwanamke, ambapo kwa Muislamu mwanamke huwezi kumuoa bila wali, bila ndugu zake kuwepo.
Okay.
Okay.
Mimi naweza nikawa tu na uwakilishi kwamba wakapigiwa simu baba mama, lakini kwa mwanamke haiwezekani bila ndugu kuwepo. Kwa hiyo unampigia goti ndugu ambaye unakabidhi ile mahari.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipiga goti wakati wa utoaji wa mahari, sio kwa mwanamke, kwa ndugu nilipiga goti. Kwa hiyo ni utaratibu tu, kama utaratibu wenu unapaswa kupiga goti, unapaswa kufanya. Kama si utaratibu huwezi kufanya. Lakini mimi naona ni sahihi kupiga goti. Ni sahihi tu kupiga goti, iwe mwanamke iwe mwanaume.
Okay.
Kupiga goti ni kuwa humble, ku appreciate ambacho mwingine amekifanya, ambapo mimi sioni kama inapaswa kuwa ya mwanamke au mwanaume yoyote tu.
Yeah.
Yani wewe una appreciate, unapiga tu goti, wala hata hamna tatizo.
Kwa hapo una appreciate uumbaji wa Mungu au una appreciate
Uumbaji kaka, yani yeye kukukubalia among others sio kitu rahisi. Kwa unapiga goti ku appreciate kwa mabaya, nashukuru kwa kunipa hii nafasi, kwa kunitunuku nafasi hii adhimu sana. Umeona bana. Na yeye sasa kama atanipigia goti, sababu kuna wanawake ambao wanatongoza wanaume mpaka wanaoana. Umeona bana. Mfano yule Shamira, yule dada maarufu sana, Mshangama yule aliwahi kwenye interview yake moja, sasa ndo aliyemtongoza mume wake.
Okay.
Alimtongoza mpaka mwanaume akakubali. Yaani mwanaume mwanzo alikuwa anakataa kataa, mwanamke akaforce, vitu vikaenda.
Yeah. Yeah.
Kwa huyo akimpigia goti kwamba asante kwa kunikubalia mimi kati ya wanawake wengi, it's very okay. Kwa kupiga goti mi kwangu naona ni kuwa humble na ku appreciate, yani ku appreciate kwamba bana asante kwa hiki.
Okay.
Kwa haina shida, haina shida, japo wengi wanaiwekaga ile kiume sana, ni kwamba kwa nini unapiga goti? No,
Yeah.
Yaani unamuomba muomba nini?
unapiga goti
He.
vingi anavyo.
Bana, shukrani sana. Wewe ni Farhani ambaye tunaishi naye kwenye page namba 3.